Rahmatullahi wabarakatuh. Naam, ifuatayo ni historia ya al-Ustadh al-Sheikh ABALQAASIM. Walillahi alhamdu, tumeonelea tuilete kwenu historia hii ili kuweza kumfahamu zaidi al-Sheikh ABALQAASIM. Wengi tumezoea kumsikiliza, tumezoea kumuona, lakini hatumtambui man huwa Sayyid ABALQAASIM. Lakini leo insha Allah, fatana na mimi al-Ustadh Abdul Qadir ili uje kumtambua Sheikh ABALQAASIM. Historia ya Sheikh ABALQAASIM. Itambulike kuwa historia hii haihusiani na maisha yake binafsi. Sheikh ABALQAASIM jina lake halisi ni Ali ibn Qasim ibn Mwinyichande Al-Haddad Al-Malindi. Amezaliwa mnamo miaka ya 80 na yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita kutoka kwa mzee Qasim Mwinyi. Babu mzaa baba yake ni Mwarabu kutoka Yemen, Hadramaut, na alikuja Zanzibar kipindi cha mkoloni. Hapo alikutana na bibi yake ambaye ni mama mzazi wa mzee Qasim anayeitwa Bi Mwanakai, ambaye bibi huyu ni mwenyeji wa Tanga, bimaana ya Tanganyika, sehemu moja kunayoitwa Majani Mapana. Baba yake mzee Qasim alisoma katika shule za mjini Unguja, baadaye alichaguliwa kujiunga na jeshi la JWTZ na baadaye ukafanyika uhamisho akapelekwa Tanganyika. Hapo mzee huyu alilitumikia jeshi la Tanzania kwa uadilifu wa hali ya juu, na baadaye ndiyo akakutana na mama yake Sheikh ABALQAASIM ambaye ni Bi Mwamvita Ali Mkonde Annabahani. Sheikh ABALQAASIM alizaliwa katikati ya jiji la Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road. Lakini siku aliyozaliwa kulitokea ajabu kidogo, maana babu yake mzaa baba, yani mzee Mwinyi Chande, alitoka Zanzibar, ambapo kwa wakati huo hapakuwa na usafiri wa uhakika wala hapakuwa na mawasiliano ya simu. Watu walikuwa wanatumia barua tu, hivyo ilikuwa ngumu sana kuweza kuwapatia taarifa ndugu waliopo Zanzibar. Lakini ajabu iliyojitokeza wakati wapo hospitalini, hata masaa 5 hayajamaliza tokea Bi Mwamvita ajifungue, mzee Mwinyi Chande alifika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam akitokea Zanzibar mpaka hospitalini hapo na kumuona mjukuu wake. Lakini pia aliomba ambebe. Alichukua asali akaisomea, akamrambisha kidogo, kisha akachukua funguo ambazo alikuwa nazo akizitumia kwenye hazina zake mbalimbali, akaingiza kwenye mdomo wa Sheikh, akafanya kama kufungua mlango au kama kupiga stata hivi, yani bimaana akafanya kama kupiga stata ya gari, kisha akafanya dua, akaifanya dua kubwa kabisa, akatoa ule ufunguo bila ya kuonyesha ishara ya kufunga. Subhanallah, mzee huyu asili yake ni mwana wa chuoni mkubwa kabisa, na pia alikuwa ni tabibu mzuri sana katika kijiji cha Uzi na Kombeni, na alifahamika sana na shakani yake. Baada ya hapo akamgeukia mzee Qasim akamwambia, hakika huyu ndiye Ali. Mzee Qasim akamwambia, mbona unanishangaza? Watoto wote waliozaliwa hukufanya hivi, iweje kwa huyu? Na hili jina imekuwaje? Mbona sisi hatujapanga kumpa jina hili? Akasema ndiyo hivyo, Nimeshaamua hiwe hivyo. Kisha mzee huyu akawaaga na kuwaambia kuwa mimi ninarudi Zanzibar. Walimuuliza, utatumia usafiri gani au utatumia usafiri wa aina gani? Akasema niliyokuja nao. Kwa ufupi tu alisema maneno hayo. Ekesha akaondoka zake. Nini kiliendelea au nini kitakachoendelea? Fuatana na mimi msimulizi wako wa kuweza kuhadithia tukio hili la Sheikh ABALQAASIM. Naitwa Al-Ustadh Abdul Qadir. Niwaambie tu karibuni sana katika dua kubwa kabisa ya tarehe 16 mwezi wa 6, bimaana ya Jumapili ijayo, Jumapili inayokuja. Insha Allah patakuwa hapatoshi, utaweza kuipata historia kwa ukamilifu kabisa wa Sheikh huyu Sayyid ABALQAASIM, ambaye ukihitaji kwa ukaribu zaidi piga simu yake nambari 0713 20 50 10. Lakini kwa kufuata kutaka kujua mwendelezo wa historia hii pia na Sheikh ABALQAASIM, lakini pia kutaka pia kutambua namna ya dua zitakapofanywa katika siku hiyo, utapiga namba zifuatazo: 0711 78 13 28. Namba hizo utatumia katika staili ya kutaka ushauri kuhusu dua, lakini pia kutaka kutuma pesa zako kwa ajili ya dua ya Alwiqaya. Kwa hivyo inshallah Sheikh ABALQAASIM pia kwa sasa hivi anapatikana pale Mbagala Kipati kwa Mangaya, el maarufu kwa Mangaya. Inshallah ukija pale utaweza kuonana naye live Sheikh ABALQAASIM huyu, walillahi alhamdu, utaweza kumuona live biidhnillah, na utaweza kusema naye katika yale ambayo yanayokusumbua. Kijana huyu wallahi amekuwa na kipaji cha kuzaliwa, ni kipaji ambacho kimekuwa cha kuajabisha sana, na nafikiri inshallah kwa siku ambazo zinazokuja tutaendelea kumfahamu kidogo kidogo, tutaendelea kumjua man huwa ABALQAASIM. Katika episode zijazo nafikiri tutaweza pia kuweza kumtambua shekhe huyu. Lakini pia kwa mawasiliano usisahau kuwa nambari zake unaweza kupiga kwa namba hizi zifuatazo: 0713 20 50 10 ambazo ziko hapo mbele yako, lakini pia 0759 20 50 10, lakini pia 0711 78 13 28. Inshallah njoo pale Kizuiani au Saba au Mbagala Kipati kwa Mangaya el maarufu. Kija pale biidhnillahi alkarim, utapiga kwa namba hizo hapo ABALQAASIM Online TV biidhnillahi alkarim. Lakini pia usisahau kuwa tarehe 16 itakuwa ni siku ya kipekee, siku ya kihistoria. Usisahau wakati utakapokuja ukiwa umehakikisha kuwa umevaa kitu chochote chenye alama ya weupe. Huna kitu chochote ambacho chenye alama nyeupe, basi vaa hata kofia iliyokuwa nyeupe, lakini usisahau kuchukua chumvi. Pia ubebe chupa yako ya maji, kwa sababu dua atakayoifanya kijana huyu Sayyid ABALQAASIM, dua ambayo itakayofanyika katika siku hiyo, wallahi patakuwa hapatoshi. Nafikiri nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi juu ya hiko ambacho tutakachoenda kukifanya katika siku hiyo ya Jumapili inayokuja. Wallahi njoo wewe pamoja na familia yako, wakumbushe ndugu zako, waambie marafiki zako, waambie wazazi wako kwamba siku hiyo sio siku ya kukosa, ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 6, siku ya Jumapili. Tukutane tena katika episode inayofuata ili kumtambua na kumjua zaidi kijana huyu mwenye kipaji cha aina ya kipekee, kijana Sayyid ABALQAASIM, ambaye walillahi alhamdu tunaendelea kustafidi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyompatia. Mimi ni kuage inshallah Al-Ustadh Abdul Qadir, wa ila liqa inshallah, tukutane tarehe 16.